Ametupa. Chadema kanda ya kati, kwa kuzingatia azma hii ambayo ni nia pana ya chama chetu Chadema, tunadai na tunasisitiza kwa wote wenye mamlaka kuhakikisha kwamba tume ya uchaguzi inakuwa tume huru. Kuna msisitizo mkubwa sana ukiona watu wanasema tunapendwa, tumefanya kazi nyingi. Swala ni rahisi tu, ukiwa unapendwa unaogopa nini? Kama unapendwa, umefanya kazi nyingi, ni nzuri, twende katika ulingo wa kisiasa tukiwa na tume huru ya uchaguzi. Tume hii itaipa Tanzania heshima, itaipa Tanzania kuwa kiongozi miongoni mwa mataifa. Demokrasia yetu itakuwa mfano wa kuigwa, sio tu katika kanda ya Afrika Mashariki, bali katika kanda nzima ya SADC na katika ukanda mzima wa Afrika. Tujivunie kutengeneza mifumo ambayo itaishi zaidi ya maisha yetu. Wataalamu wanasema ni kitu ambacho kina outlast maisha yako. Tunajenga jengo la bunge, tunajenga makao makuu ya nchi, tunajenga mifumo endelevu, lakini hiyo mifumo tunataka iwepo vizazi, vizazi hata vizazi. Tunataka mifumo hiyo iweze kuwepo baada ya sisi kuondoka hapa duniani, wajukuu zetu kuondoka. Mifumo ya Tanzania tunayoitarajia, napenda kusisitiza, tunataka iwepo. Tume Huru ya Uchaguzi itaisaidia sana CCM itakapokuwa chama cha upinzani. Tume Huru ya Uchaguzi itawafanya wana CCM waondoke kifua wazi, wakiamini kwamba kazi ya mwanasiasa ni kushawishi. Na nilitoa mfano juzi nilipohutubia katika mkutano mkuu Dar es Salaam. Nikawaambia Dar es Salaam, Congress yetu ya chama, kwamba kuna kipindi mimi rais alinipigia simu, rais wangu Kikwete, akaniambia nenda kijiji kinaitwa Iseke, Singida, na niko hapa hapa Dodoma. Akasema kule tuna hali mbaya. Rais ananipigia kwa simu akaniambia nenda ukahakikishe kwamba mnaongeza nguvu kwa CCM kuwashinda Chadema. Mzee Wasira ndiye aliyekuwa anaongoza timu ya ushindi ya Chama cha Mapinduzi. Tulikuwa na kamati yote ya uongozi ya CCM ya mkoa wa Singida, tulikuwa na wabunge, tulikuwa na mawaziri, wote tuliambiwa tuende kwenye kata moja ya marudio. Naomba nikusaidie. Mimi nikaenda pale tukapiga mpaka saa usiku. Tunaenda wakati nyumba kwa nyumba tunagonga, tunasema chama chetu, tena tunaongea na Kinyaturu, we CCM wote kwa Antoni na Necho na Lara Monto. Umbo alikuwa anasema hivi mimi CCM natukana kwa sababu gani? Mbona sijala kitu cha mtu? Sasa tumeenda kwenye nyumba za watu tunazungumza. Wengine walikataa kutusikiliza, wengine walitusikiliza, wengine walitusikiliza akapita pembeni. Kesho yake ukawa ni uchaguzi. Kura zilipigwa. Kufikia saa 12 jioni wamemaliza kuzipiga. Tulichapwa CCM vibaya sana. Tukampigia mkuu wa nchi. Tukamwambia mzee, tumepigwa. Rais alituambia naomba mkubali matokeo. Naomba wale watu wa Iseke na Singida wajipange upya. Kuna jambo sio sawa wamelifanya kwa wananchi. Rudini Dodoma. Na ulikuwa ni wakati wa bunge. Tukarudi Dodoma. Hiyo ndio nchi ambayo tungependa kuishi. Na kama tutafanya hivyo, chama tawala kitakuwa na heshima kubwa. Msiogope ushindani. Jambo lililotokea kwenye serikali za mitaa kwamba wapinzani wote walikuwa hawezi kujaza fomu, kwamba Tanzania nzima wapinzani wote walikuwa wameenguliwa, ilikuwa ni jambo la aibu katikati ya miaka. Lilikuwa ni jambo ambalo la kufedhehesha. Hata kwa mtu ambaye alikuwa amekubakizia kaheshima kidogo alikushangaa. Acheni uoga. Nchi hii Nyumbani kwako, na naongea moja kwa moja, mimi ni mtu nimetokea CCM, nimekulia CCM. Baba yangu alikuwa mwenyekiti wa kijiji na mwenyekiti wa tawi la CCM la Kwahama. Baba yangu ni mzima, mama yangu ni mzima. Kwa hiyo nazungumzia mazingira ninayoyafahamu. Tumekulia watu wa dini tofauti. Juzi nilikuwa nazika baba yangu mkubwa Mzee Athmani. Haya, Mzee Athmani ni kaka yake baba yangu, ni mkubwa, ni wa kwanza, ni Muislamu. Baba yangu Mkristo. Bibi hakuwa na dini. Haya, kwetu kwa Mzee Nyalandu pale kwa ujumla, wengine ni wanachama wa Chadema, wengine ni wana CCM, wengine hawana hata chama chochote. Nchi hii imekuzwa katika mapenzi na mapendo makubwa. Tusiiharibu, tusijaribiwe kuiharibu. Na natoa angalizo pia kwa wanachadema, tutakaposhinda, msiende kwenye mbinu hizo hizo za kuhakikisha kwamba unataka uendelee kutawala kwa nguvu kama hufanyi kazi vizuri. Kila muda uliopewa warudishie wenye mamlaka ambao ni watu, wakupime. Tumeambiwa katika maandiko, zipimeni kila roho. Watupime, wakiona tunafaa, wakiona tunafanya kazi vizuri, watupe heshima ya kuendelea kuongoza. Naomba niseme kwamba kanda ya kati Chadema tunatambua, na naomba niliseme hili kwa moyo thabiti. Tunatambua na kuheshimu kazi za kikatiba walizokabidhiwa vyombo vya ulinzi na usalama, majeshi yetu yote, wale wa usalama wa taifa, watu wote ambao wamepewa kazi za kuhakikisha kwamba raia wa Tanzania watakuwa salama, mipaka ya nchi hii itakuwa salama, watu wake watakuwa salama, wao na mali zao. Sisi Chadema tunatambua na tunaheshimu kazi zenu. Tunawaomba na tunavitaka hivi vyombo vyetu vya ulinzi na usalama viachane kabisa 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 kuingilia shughuli hizi za kisiasa. Vyombo vya usalama vijikite katika kutekeleza viapo vyao. Sisi Chadema tutakapochukua nchi na Mungu, Waislamu wanasema Mwenyezi Mungu atupe wepesi, kwa sababu naiona ile siku inakuja. Mwenyezi Mungu atupe wepesi. Mwenye masikio ayasikie maneno haya ninayoyasema kwa taratibu kabisa hapa Dodoma. Mwenyezi Mungu atupe wepesi tutakapochukua nchi na tutakapochukua kanda. Tunapenda askari polisi watembee kifua wazi, watekeleze majukumu yao. Tutawaunga mkono, tutakuwa sehemu ya kuhakikisha kwamba na wao wanafurahi, ili mradi tu washike viapo vyao. Mheshimiwa Mwenyekiti, Makamu Mwenyekiti, ili tushinde, tumeomba na tumesisitiza mchakato unaoendelea sasa hivi wa kurekebisha daftari la wapiga kura. Moja, ufanyike kwa weledi. Kwa maneno mengine, wanaohusika waende kila jimbo, waende kila wilaya, kila tarafa, kila kata, kila kijiji, kila mtaa, kila kitongoji. Wasiache mwanachama hata mmoja. La pili, mahali ambako kuna wanachama wengi wa Chadema au wa CCM au wa vyama vingine, isitokee ufundi wa kukwepa yale maeneo, kwamba hapa kuna wanachadema wengi, kwa hiyo lizungukeni lile eneo. Wale ambao wako kwenye tume tunawasihi na tunawaomba wafanye kazi zao kwa viapo na kwa weledi, daftari lirekebishwe kabla ya uchaguzi kufika. Hatua hii, na nilisema natamani sana ile sheria ya vyama vya siasa walioifanyia marekebisho kuwazuia viongozi wa kisiasa na vyama vya kisiasa kwenda kusisitiza na kuwaomba wananchi wajiandikishe, waipitie upya hiyo sheria. Itakuwa ilipitishwa kwa jazba, mtu aliamka na hasira, ilikuwa na mbinu za kukomoa komoa, lakini wananchi kama walivyo waumini wa dini mbalimbali hawasongi mbele bila wale maparoko, bila wale mashehe, Bila wale wapadri. Kuna namna wale watu wamepewa upako wa aina fulani. Wanasiasa wana upako wao. Unaweza ukaona mara nyingine wametoka wamekuja Ndita, lakini kuna upako wa wanasiasa wahusishwe katika zoezi hili la kuhakikisha kwamba wananchi kwa ujumla wanakuwa na ushiriki mpana katika shughuli hizi za kujiandikisha, hii ikiwa ni pamoja na asasi za kiraia na wote ambao wangependa haya mambo yaendelee mbele.